Naam, assalamu alaikum wanachapesa Media. Kwa mara nyingine tena tupo kwenye viwanja vyetu vya burudani na michezo hapa hapa tunapopatikana katika uwanja wetu wa gym. Nipo na mzee wangu mzee Saidi, nimemletea kitonge hususan kuhusiana na mechi ya jana iliyofanyika pale jijini Zanzibar, viwanja vya Amani New Complex. Yanga akiibuka ushindi wa goli 1-0 dhidi ya Singida Black Stars. Wao wanaenda fainali kati ya Azam pamoja na Young Africa. Kwa upande wa mzee Saidi, Yanga jirani yake, Yanga mtani wake, Azam jirani yake, maana huyu mzee kwao ni huko huko. Ndio wao wakamwambia bwana, ushabikie timu ya huko Yanga, huko Simba usishabikie. Nini maono yake? Tutamsikiliza. Tuna mengi ya kuzungumza, tuna mengi ya kuweza kujadiliana. Wewe ambao hujasubscribe sasa hivi ni wakati wako sahihi, Mwana Chapesa Media. Subscribe, share, like na comment. Tunapatikana social media zote, Facebook, Instagram na TikTok. Ukiandika @ChapesaMedia unatupata. Mzee Saidi, habari bwana?
Salama.
Shikamoo.
Marhaba.
Mambo anasemaje?
Poa.
Kwema kabisa.
Kwema.
Umemwona mtani kwanza, tuanze hapo.
Na mimi nilijua kwanza tunaongelea Yanga, tunaongelea Afcon.
Tunaanza na Yanga, tutarudi Afcon.
Sasa mimi nasema tuanze na Yanga, tuanze na Afcon tuje na Yanga.
Japokuwa huku tunaanza na Yanga, tunaanza nyumbani, tunaenda mbele.
Watu wa Yanga mna furaha kama nini? Haya, unasemaje? Nimewaona ndio jana.
Sasa mimi Yanga.
Sio utajua wewe. Kwani wewe Yanga wewe Chapesa?
Mimi Chapesa, maana mzee Saidi kwanza unapenda kunihujumu sasa.
Basi sasa. Sio na kuhujumu na kuhujumu.
Unapenda kunihukumu pia, kuniambia mimi Yanga, mimi sio Yanga.
Mimi sijakuhukumu. Wewe sikiliza we mtoto, mimi sijakuhukumu.
Ila
Ila nilichokwambia hivi, mna furaha watu wa Yanga. Sasa wewe kama unajijua ni mtu wa Yanga unaweza ukasema, lakini kama sio mtu wa Yanga basi kaa kimya.
mtu wa Yanga mzee wa Singida yupo pale.
Nani?
Mzee wako wa Singida anakupigia simu.
Mzee wa yule ndo mtu wa Yanga.
Yule ndo mtu wa Yanga. Ukiacha huyo mzee wa Dodoma mwenyekiti, huyo ndo mtu wa Yanga. Mimi sipo.
Nilipigiwa simu siku nimefungwa na Azam mpaka nilizima simu na sijapokea simu.
Ile chuma moja.
Sijapokea simu ya mtu mmoja yuko Mwanza, sijaipokea simu yake.
Kwa nini sasa? Kwa nini usipokee simu? Wewe si mwana Simba, ukutaka kupewa maono, maoni ya timu yako?
Maono ya nini? Kwani mi maono mi mwenyewe na maono. Nishapewa na Mwenyezi Mungu maono.
Maoni kuhusiana na klabu yako.
Maono gani sasa?
Maoni kuhusiana na klabu yako.
Maoni gani watakaonipa?
Ushauri.
Yanga jana wameshinda, ndio maoni hayo. Jana Yanga wameshinda goli lao moja.
Kumbe leo unafurahi
Nimefurahi na nini sasa mimi?
kushinda mtani?
Sasa wewe unakokwenda siko. Umeniuliza swali la Yanga. Yanga wameshinda goli moja, wameenda fainali, wanakutana na ndugu yao
Azam ndugu yake.
Singida. Wanakutana na Singida na Azam.
Azam na Singida, wewe upande jirani yako, upande mtani.
Hata wewe unategemea, hebu ngoja. Wewe unategemea Azam wanashinda?
Ndio wewe utanipa majibu. Mimi sifahamu.
Mimi nimekuuliza lakini.
Mimi sijui. Ule ni mchezo dakika 90. Tuzungumzie dakika 90 za Yanga pale.
Na jana sasa nikwambie, jana wamecheza, baba yao hayupo. Yuko Uganda. Wenye kujua kufuata wachezaji, wenye kujua kwenda kuchukua wachezaji. Yuko Uganda kaenda kumsainisha Okello. Simba wameongea zaidi ya miaka miwili wanamuongea Okello, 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 Okello. Wenye nia ya kutaka kuoa wameenda kuchukua mzigo.
Kwa hiyo Okello mzee Saidi tayari hizo tetesi
Sio tetesi, mimi nakwambia Engineer Hersi yuko na kama kamaliza naona leo anaweza katua Tanzania.
jana yeye alikuwepo bwana.
Tanzania.
Jana.
Basi alienda karudi jana ile ile, lakini uhakika jana hakuwepo. Jana hakuwepo.
Hujamuona engineer?
Mimi sijamuona.
Kweli mzee Saidi?
Basi labda macho yangu mabovu.
Wewe macho yashazeeka. Engineer alikuwepo jana.
Lakini jana hapana, hapana.
Jana alikuwepo mzee Saidi.
Uwanjani.
Alikuwepo na Arafati pembeni. Mpaka goli anashinda, Maxi mzee anashangilia, anampa.
Haya. Lazima ashangilie, si anajua. Kaishamfuata Okello, ameshamalizana naye. Na nilikuwa naongea na bwana mmoja kwenye basi la mwendo kasi. Kaambia sisi tumemtaka zaidi ya miaka miwili.
Shida nini?
Maneno tu.
Shida nini mmemkosa?
Maumbumbumbumbu wa viongozi wetu. Utaki.
Sasa mbumbumbu na kusuna.
Ongea ukweli japokuwa unauma, na siku zote ukweli utakuweka wazi. Usikubali kuwa chawa kwenye raha. Unapata shida wewe, furaha inatoka moyoni.
Kwa kuna baadhi wengine machao.
Kwani si wengi tu babu? Na nilikwambia mimi, niliwahi kukwambia na ninakwambia hivi, niliwahi kukwambia kwa kwamba tunayo uhujumu Simba ni sisi wenyewe wana Simba. Sasa leo wenyewe wanaanza kuumbuana.
Wanachama wenyewe.
Huyu anasema hivi, huyu anasema hivi, huyu anasema hivi, huyu anasema hivi. Wewe leo wakufikia kusema kwa kwamba tutoe wachezaji wote, hao viongozi na wenyewe wajitathmini.
Mutoe wachezaji wote, mwanze kununua wachezaji wengine.
Wengine na viongozi nao watathmini.
Kama alivyofanya Fadlu. Yes, mara tatu itakuwa.
Mara tatu, zaidi ya mara tatu mwete wachezaji wengine.
Mtoe wachezaji wote, mlete wachezaji wengine.
Kwa hiyo bado anawatengenezea jamaa zake 10%.
Wewe uwatoe wachezaji wote, ulete wachezaji wote, wewe unategemea pasenti inayotengenezwa kiasi gani?
Kwa hiyo akina Mpanzu, akina Jonathan,
Leo hii nisikilize vizuri, leo hii wachezaji wote tulioambiwa wabovu wote wanacheza,
wachezaji wabovu.
wote wanacheza.
Ah, mzee Said.
Naanza moja, Shabalala, panga pangua timu ya taifa, panga pangua timu ya Yanga, kaondolewa mzee.
Huyo mzee huyo
Shemaloni anatoa maboko, hafai, aondoke.
anaupiga mwingi. USM Alger huko anapambana.
Kaishachukuliwa na SM Alger.
Anapambana.
Yule nani yule ndugu yake na Shemaloni yule Mkameruni yule nani yule forward yule namba 9 wetu alikuwa anatubeba.
Yupi?
Nani huyu bwana huyu namba 9 eh?
Onana. Onana.
Asio Onana yule.
Na Onana yuko anaupiga mwingi.
Ngoja achana na Onana, ndio nakokwenda shekhe. Tulia kwanza, mbona unaenda haraka?
Nani tena?
Nilikupigiaga na simu nikakwambia huyu mchezaji kumbe yuko huku.
Ateba.
Ateba.
Ah.
Lista Peter inafanya kazi.
Mwamba.
Mavambo inafanya kazi. Nyinyi watu wa Simba vichwa vyenu vimeganda kama viongozi wenu?
Ha?
Au vichwa vyenu vikoje? Hamfikiri kuwa mnapigwa bato na wachezaji wenu muwachukie? Wenzenu waendelee kupiga pasenti? Au mnatakaje?
Sasa anayetengeza bato hilo la wachezaji wachukie ni nani sasa?
Si viongozi? Kwani wale wachezaji wanakaa na nani?
Kwa na nyinyi mashabiki wanachama mkikubali anafanya
Tunakaa nao sisi wanachama. Tunakubali sasa hivi tunamchukia Mpanzu. Tunasema anacheza chini ya kiwango kwa sababu anatakiwa na Yanga.
mumtake tena.
Na Alikamwe anawaweza washabiki wa Simba. Anawaambia kuna mchezaji wetu kule. Nyinyi vipi? Mnamtumia akili. Unaweza kumkamata mtu ukatupa kule, amtumia akili. Anawachanganya wale. Anawaambia sisi tuna mchezaji wetu kule. Ana mchezaji kule.
Kwa hiyo sasa na mkataba na Yanga na Simba leo. Iweje wale wachezaji?
Ata wewe sasa kwa ndio ujiulize. Na nyinyi mnakubali kweli? Tafuteni kiini, kwa nini wachezaji wetu wanacheza chini ya kiwango chao? Mpanzu alivyokuja alikuwa hivi. Mnatakiwa mjiulize. Sio mnakurupuka tu, oh kweli. Yule anachukua hela Yanga, alafu wenzenu wanamsajili. Mohamed Hussein yule, Fernandes Mavambo yule, babu kaondoka Simba, kaenda Yanga kaonekana kijana.
Babu kaondoka kule anaupiga mwingi.
Alafu kule haitwi Mohamed Hussein, anaitwa Captain. Captain, Captain.
Sasa na yule aliyoweka juzi.
Si ndio manake?
Ulimwacha Lame Kilawi, mkamwona Fai akaja kawanyosha.
Lamekilawi ni michezo imechezwa na viongozi wenyewe wale wale wa Simba. Lamekilawi yule ni viongozi wa Simba, uongo mtupu kuisingizia Coast wametunyima mchezaji. Coast nitakuongelea kuhusiana na labda na Mwamnyeto. Coast waliomba baada ya Simba kumtaka Mwamnyeto, wakati ule yupo ndani ya pichi yake anaonekana Mwamnyeto mtoto wa Kitanga yuko Coast.
Na kipindi kwa Costa anaupiga mwingi.
Walichokisema wao Coast, kwa sisi huyu mchezaji tuko radhi kuwapa, lakini si shida yetu moja tu, tatizo letu sisi hatuna pesa, tunaomba ufadhili kutoka kwenu.
Costa wanaomba Simba.
Wanawaomba Simba, huyu mchezaji sisi tunawaachieni
Lame Kilawi. Au yuko nani huyo Mwamnyeto?
huyo Mwamnyeto. Walichojibu unajua nini? Muhindi hawezi kutoa hela yake kuwafadhili nyinyi Coastal Union.
Ah bwana.
Aya, sisi tuna mambo mengi babu, sisi tuna mambo mengi kuyasema, hatutaki.
Kwa hizo kodi kumbe zishaanzisha toka muda.
Na ndio maana pale wameenda pale, wao sijui ni na nini sijui na nini, hela ikaonekana inaenda kidogo kwa Lamekilawi. Oh, sijui mchezaji wetu sijui na nini, mara kaenda Uswisi, hamna cha Uswisi wala hamna cha Usazi, yuko pale Azam. Ndio juzi anaenda kutuhukumu
Kuonyesha kama mimi bado mmeniacha na nina ubora wangu pia.
10%. Yani nakwambia hivi, hakuna kitu kibaya cha pesa, kitu kibaya cha pesa kama rushwa.
Rushwa mbaya.
Rushwa ni mbaya mno, na ikishaingia rushwa sehemu inakuwa kama ni mdudu ambaye ni hatari kwenu. Ndio kinachotuumiza sisi katika ile klabu. Na ndio maana kuna bwana mmoja nimemwona anasema wale wangekuwa viongozi, wale wangekuwa wako Yanga, saizi hawapo. Na nakwambia hivi, ingia kwenye mitandao yote ya kijamii, wanaoongea ni wanachama wa Simba tu. Hakuna hasa naongea nini shekhe?
Kwa Yanga ye faraja inaendelea.
Kama hivi kaenda kuletewa Okelo, unaongea nini? Kama hivi kaenda kuletewa mchezaji kutoka Angola, unaongea nini?
Depu striker hilo bwana limefika hapo.
Unaongea nini? Nyie kazi yenu kwenda kuokota wachezaji wa kuokota. Unachukua kama vile Mbanda, unaambiwa kuna mchezaji umetua pale, umeenda kumchukua, unamvalisha jezi ya Simba. Ina maana kama na mimi ningekuwa wanijui, Labda nakaa wapi huko? Ba, kuna mchezaji kule, ongesha kuja kunichukua.
Sasa mchezaji gani kaokotwa Simba amefika? Na kati wote wa viwango na wachezaji wa kulipwa hela nyingi.
Wote wale wameokotwa. Hakuna pale, hakuna na hakuna, wasingecheza vile abadani.
Mchezaji anakula milioni 50 mpaka milioni 40.
Hakuna mchezaji yoyote. Sasa hivi ukiingia kwenye mitandao ya kijamii ni watu wa Simba tu ndio wanaolalamika.
Yanga kukubali di.
Hasa analalamika nini? Anatafuta nini yeye Yanga? Alalamika anataka nini?
Tuzungumzie goli la mzee Saidi la Maxi Nzengeli. Pasi kutoka kwa mzee.
Kila nikikukwepa, pasi imetoka kwa Pacome, naumia mie. Pasi imetoka kwa Pacome.
Yule yule anayemzungumzia babu amezeeka, mnafanana umri. Lakini kamtolea ka assist pale kijana wake bwana.
Bwana wewe. Kuna bwana mmoja alisema Pacome anacheza mabeki Tanzania hakuna. We mzee kama yule si unamvuruga tu. Nikamwambia nenda kamvuruge na wewe. Tengeneza beki uende ukamvuruge. Sikiliza mimi nikwambie, ile timu ya Yanga bado iko strong. Na bado inaongezewa ustrong.
Bado na nguvu.
Nyinyi huku kila siku mnabomoa. Na ninakuhakikishia wallahi na kuapia kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, pale tena watafukuza wachezaji wote. Si wameshaanza hivi maneno?
Wanasema watu
Wale chawa wameshaanza maneno. Sasa wale chawa wakianza kupiga piga makelele, wale viongozi wanashtuka, wameshaanza kuwa janja, we njoo 50 hii umeshakunywa chai wewe?
kutumika.
Mimi sijanywa, chukua hiyo hela.
Kwa kuna watu kumbe wanakula vi 50-50 huko.
Tena wengi, na nilikwambia watakuja kuzalilika.
Mkono unanyoka uko anaokota. Mzee Saidi. Kwa ile kauli uliyozungumzia na ile kauli uliyozungumzaga inarudi sasa hivi.
Nilikwambia watakuja kuzalilika. Alama za mnafiki.
Ndio zinatoka sasa hivi.
Na kibaya zaidi, Albadili ndio itawazibua kweli kweli.
Ngoja sasa hiyo Albadili imekuwaje mzee Saidi? Mbona umeingia tena kwenye Albadili?
Albadili, si mmetaja jina la Mwenyezi Mungu? Si mnataka muwajue watu wanaoisaliti Simba? Wanaanza bwana, nyoka kaingia kwenye shimo. We chukua tu maji ya moto, wala hata usihangaike na mafuta. We jaza tu maji ya moto mule, wao wenyewe watatoa vichwa.
Wanatoka mule. Maana wameshakufa tayari.
Huyu wanaogopa kufa. Na ndio maana nilikwambia iko siku isiyokuwa na jina, wanafiki wanaoizalilisha Simba watakuja kuonekana.
Sasa hii Albadili inakujaje mzee Saidi hapo manake inaenda kuwafunua.
Si mmemuomba Mwenyezi Mungu?
Na wakati inaonekana kulikuwa na jasusi tofauti na wenyewe.
Si jasusi nani?
Ndani ya Simba inaonekana kuna jasusi.
Walikuwa wanatengenezewa maneno, wanaivuruga Simba ni wao wenyewe, wana Simba wenyewe, na ndio hawa wanaanza sasa kulopoka hovyo.
Kwa leo inaanza Albadili.
Bado inatafuta na watabaki peupe. Wewe unalalamika kila siku, si tunatukanwa mitandaoni, natukanwa mitandaoni. Uliza sababu kwa nini natukanwa mitandaoni. Mimi si nilishatukanwa mitandaoni? Kwa nini nilitukanwa mitandaoni? Nilienda kufuturu, ndio kosa langu.
Kwa kuonekana unaenda mamluki.
Naenda, kwa nini mzee kaenda kule?
Alafu sisi Yanga nini?
Mzee ana akili huyu, sijui ni nini, matusi yakawa mengi.
Lakini haukuwa peke yako najua.
Na sikuwa peke yangu, lakini mimi ndio nilienda, nilionekana mzee, na siku zote mzee ndio unayebeba nini?
Wengi wa Simba leo.
Unabeba takataka zote, lawama zote nilizibeba mimi.
Lawama zote. Unachukua wewe.
Kweli tulikuwa ndimu mule ndani. Huyo Mandala mwenyewe alikuwemo. Umeona bwana?
Mandala alikuwa ndani.
Mandala alikuwemo mule.
Lakini yeye
Anaminya kuku tu kama hataki. Mandala umefunga, mstock bwana, anamenya kuku.
kwa
Lakini wewe hakuonekana, nikaonekana mimi.
bosi vipleti vinaenda tu kwa Mandala.
Vinaenda kwa Mandala.
Kwa hiyo Mandala haonekaniki.
Mandala akipelekewa kamera kasepa, anakimbia. Kabla mnakimbia nini vijana, mwezi wa Ramadhani huu mwezi mtukufu, kwani hili jambo la Yanga? Lakini ilionekana kuwa kwamba tumefanya usaliti.
Bala kheri.
Tena mimi ndio nilionekana nimefanya usaliti. Na ndio maana nilitukanwa. Je, sasa hivi wanaonitukana wapo, lakini wachache. Sio kama kipindi kile wana Simba wote walichukia.
Ndio.
Mimi nikaja nikawaomba radhi, nikawaambia hivi, nilishindwa kutokana na imani yangu.
Na kumtolea mwezi.
Ikabidi mimi niende nikafuturu.
Sawa sawa.
Na niliomba nikaenda kichombo kimoja kikubwa, nikaenda kuomba radhi.
Ndio.
Sasa wewe tafuta kwa nini unatukanwa? Unayoongea hayafanani na wanaoyataka wenzio na wanayoyaona ndani ya uongozi.
Ni vitu viwili tofauti.
Ni vitu viwili tofauti unavyoviongea. Nyoka, watu watakuelewa, hutotukanwa.
Mchezo wa juzi mzee Saidi tulishuhudia kadi moja tu ya Duchu. Ila mchezo wa jana Yanga dhidi ya Singida Black Stars kadi mbili nyekundu. Amepata Chuku pamoja na Damalo. Damalo anatokea Singida, amekuja Yanga na Chuku ni mchezaji mkubwa pale pale Singida.
Wale mtu na ndugu. Sasa wale Damalo mtu
Damalo ni hapo hapo Mtanzania, ni Mtanzania.
ni Mtanzania, basi hajui mipango. Chuku ndio kabisa muonee huruma, hajui chochote. Ile mipango.
Kwani kilichomfanya Soa asiende Yanga ni nini? Naye alipelekwa kwa mkopo kule. Si aligombana na Koplo? Kaona wewe muhuni utatuletea uhuni kwenye klabu yetu. Nyie ndio mnaona mchezaji. Mimi nikikukatalia mtu shekhe, aka.
Imepita.
Mimi nakuangalia tangu asubuhi. Shehe, kuna watoto wanazaliwa shekhe kwa mama zao na baba zao.
Yeah.
Yaani ukimtizama unajua pale adabu ipo. Lakini mtoto tukimtizama hivi tu kwa sura unajua ile kazi. Unajua ile shughuli pale.
Shughuli ile. Unajua pale hapatoshi kabisa.
Pale pale hapafai. Ndio Soa. Wewe uende kamchukue Soa kuletee matokeo. Kafunga vigoli vingapi sijui hapo tunasherehekea. Akasema nyinyi ngojeni nizoee.
Toka kaingia Simba
Wewe Yanga wao watu wa Yanga. Hivi mimi nikuulize watu sasa hivi yule mdogo wangu Alikamwe sasa hivi anafanya bato tu na babake. Anaongea nini sasa?
wanakutana hana habari. Mzee hana kauli.
Ana kauli gani sasa kwa mwanae?
Anashindwa tu kutoka Simba kuja huko.
Yani anashindwa na mtoto wake anamwambia baba baki huko huko. Mzee mwenzangu ndo anatesekea kule kule, wewe baki huko huko. Mimi nitengeneze bato baba.
Mapenzi yale.
Mapenzi.
Mzee anakwambia nafia huku kuna jezi yangu na ila kutoka huku huwezi.
Nafia na jezi yangu huko. Mimi sitoki. Sikwani kina GB6 sisi walitufukuza sisi. Wakasema nendeni huko huko mkashangilia timu zenu za Mbagala huko. Yana maana wanatufukuza sisi Simba. Lakini yaliowakuta mwenyewe akasema sasa jamani sisi tumekubali yaishe. Leo jana kaunguruma mwanaume.
Hivi huyo?
Kaunguruma jana. Na nilikwambia wasaliti watakuja kujulikana tu. Na albadili imepita humo humo ndani yake na kusanya vyote.
Wale wale.
Wale wale wamo. Mimi nilishangaa sana. GB wewe ugeuke. Mapenzi yanavyokuumiza ya Simba. Kwa sababu mimi yule bwana nishamfuata ofisini pale. Nikamwambia GB, mimi na wewe tunakutana kwenye mitandao, tunaonana kwenye mitandao. Mimi nilimfuata ofisini kwake pale.
Unataka kufanya bato?
Wala sikutaka kufanya bato.
Hakwenda kumsalimia.
Nilienda kumsalimia tu bwana mdogo.
Ili muonane hivi macho.
Akacheka kwanza. Sema da huyu mzee bwana huyu. Akacheka. Akanipa heshima yangu. Namshukuru kwa adabu anayo. Mimi aliniheshimu. Lakini sio sawa na watu wengine anakuambia umekuja na taa moja. Oh, uongozi bora barani Afrika mnakula tatu. Yaani unasema uongozi bora barani Afrika unakula tatu. Nikauliza uongozi gani huo?
Matumaini ya experience yatawepo kweli katika leo?
Yawepo wapi?
Pointi tatu unazipata?
Unaitoa wapi? Wewe umeshika nafasi ya mwisho. Umfunge nani wewe? Kama umeshindwa kumfunga Azamu na under 20 yake hiyo ndio uje umfumue ya Casablanca, wana watu wamekamilika. Wewe nini wewe bwana wewe?
Mwarabu huyo.
Wewe nenda bwana wewe na wewe ndio wale wale bwana wewe nenda bwana wewe. Mimi nitaacha kufanya kipindi bwana.
Sasa shida nini sasa?
Wewe sasa mimi nimfunge Raja Casablanca mimi wewe.
Si timu.
Timu gani ya kuifunga Raja?
Si matokeo pia.
Timu iko wapi ya kuifunga Raja Casablanca? Timu tulikuwa nayo enzi ya kina Nkwabi.
Itarudi.
Ya, itarudi si watoke wale.
Mzee Magoli yupo.
Nani? Yaani pale wasafishe wote. Yaani kama wanataka pale ile klabu ibakie nyeupe.
Kwa leo hadi mzee Magoli umehitaji?
Bwana mimi we miaka yote magoli magoli, kwani upumziki? Hakuna kustafu.
Akustafu kupo.
Basi hivi unataka kuniambia uongo?
Ila timu bila wazee haiendi. Hata kwenye klabu lazima umpoint wazee wawili
Uongo. Ngoja ngoja ngoja. Twende taratibu. Ichukue kamati ya Yanga ya watu 6.
Si huko kumzee Mpili?
Mzee Mpili aende wapi subutu yako? Kwanza mzee Mpili mwenyewe anaonekana. Wewe mzee mwenyewe sijui kama yupo au sijui vipi. Wewe mzee Mpili anakuja kutafuta nini? Wale ile kamati yao wale wote wale wanaotuumiza wale wote watoto wale.
Mzee wa ushauri yupo, mzee Mpili yupo.
Ile kamati ile ina kina Mavunde, ina nani, ina Engineer Hersi, ina yule mtoto yule wa Zanzibar yule Arafati, wadogo wadogo akili zinakimbia kama maji.
Sawa. Wanachokipanga kinasimama kabisa.
Ushauona moto wa gesi unavyowaka? Ndio akili za wale watoto wale.
Mzee Said.
Mimi nakwambia ukweli.
Kamati ya Yanga
Wewe fikiria kitoto kimetoka Ulaya kimeruka kimekwenda kuchukua kile Engineer Hersi kimeenda kumfuata mchezaji Uganda.
ile hatari.
Una nini tena? Kimetoka pale kimepindia Angola huko. Kimeenda kimesomba mtu.
Depo kaingia. Straight.
Alafu wewe mtu wa Yanga umseme vibaya Engineer Hersi. Haki ya Mungu, Mwenyezi Mungu anaupindisha mdomo ule. Mimi nakwambia ukweli, Mwenyezi Mungu anaupindisha ule mdomo ule.
Atakayemsema vibaya nchi?
Engineer Hersi, haki ya Mungu na mtume na hapa potelea mbali. Mwenyezi Mungu ataupindisha ule mdomo.
Mzee Said.
Mnataka nini nyinyi? Wewe umemuona mtu wa Yanga anaongea?
Hakuna. Zaidi ya amani ndio tawala.
Sababu ya nini? Watu waona na furaha wanaenda kwenye mitandao kutafuta nini? Kutwa ni sisi tu kwenye mitandao tunaolia hatuna furaha.
Wote watu wa Simba na mijezi yetu miekundu unakuta ngaa tunang'ang'ania.
Sasa na ile kadi mliozungumzia kwenye mkutano wenu tarehe 5 mnatoa kadi za electronic
Kama limeshindwa kuja basi, kama limeshindwa kuja basi zitakuja kadi.
Asaka.
Kama limeshindwa kuja basi, kama zimeshindikana ofisini, hizo kadi zitapatikana? Na kuuliza wewe, tuulizane hapa.
Sasa sio watu wawili tofauti hapo.
Kwa uongozi upi?
Watu wawili tofauti.
Kwa uongozi upi? Watu wawili tofauti kwa kipi?
Huu huku ni mamlaka ya klabu.
Uongozi uliosema, hebu nisikilize. Uongozi uliosema kwa tutaleta kadi za kupianta, si ndio? Za kufyagia, si ndio? Ni uongozi huu.
Ndio.
Uongozi uliosema tunaleta basi hizi, uongozi upi?
Mwekezaji ndio leo ongea.
Mwekezaji gani? Mo Jeruti ndiye alisema hivyo.
Jeruti. Ndio litamka.
Wewe Jeruti mwenyewe unamuona?
Sipo.
Unamsikia hata kuongea?
Si ndio hiyo alopunguza hadi jezi sasa hivi mnanunua 12,000.
Alikuwa wapi hilo basi? Alikuwa wapi basi?
Bado wenda lipo baharini.
Subutu.
Linasubirika.
Baharini, baharini kwani papa lile? Sema papa anaishi baharini.
Wote kuniambia kadi tena hazitotoka.
Hamna chochote, hazitotoka. Na hii hawatotoa kwa sababu tumekaribia kwenda kwenye uchaguzi. Wanajua vitakuja vichwa vibovu humu. Vitakuja vichwa vibovu, havielewi. Chukua shilingi 20,000, sitaki. Namtaka yule.
Ili nije niongee vizuri.
Ili na mimi nije nifurahi kama watu wa Yanga. Unaitwa njoo chukua 20 unaenda.
Kwa hiyo na maana yao sababu ya kuchelewesha kutoa kadi mpaka leo.
Sasa kumbe sasa wewe huwezi kwenda, unatakiwa uende na kipindi tarehe 5.
Maana zilirejea tarehe 5,
Kwa hiyo leo tuna tarehe ngapi?
tarehe 10 na
Sasa kuna tarehe 10, kuna kazi tena hapo. Watoe waone. Wote tunasafisha pale. Na huyo Mo tunamwambia hao watu wako unaowataka wote swaga.
watu wake
Wote swagondoa.
wenyewe ndio mmeenda kuweka wanachama. Au nyinyi wenyewe wanachama ndio mtakaa kutafuta uongozi wengine bora.
Sasa tunajua tumweke nani.
Mnahitaji vijana kama wapo upande wa Yanga.
Sasa kumbe tunataka damu mpya, damu inatembea. Yaani hata ukiongea analifanyia kazi. Wewe unapiga simu watu viongozi wamekuwa na kiburi. Bana, wale chawa wao ndio wanasema wenyewe viongozi wamekuwa na kiburi.
Ukipiga simu wakamata.
Hawakamati simu. Anajua anataka hela huyu. Ndio maana ya rushwa hiyo.
Kwa hiyo vijana hawakoti sasa hivi, hawakoteshwi.
Wanaokoteshwa waokoteshwa wapi? Wanaokoteshwa wamefumuliwa kule. Ndio wameokoteshwa. Wewe vipi bwana wewe Chapesa wewe?
Timu
Wanajifanya wao wana Simba wanaumia, mlikuwa hamlioni? Wakati tunapiga kelele mnasema tunawatukana, mlikuwa hamuoni kama wana Simba wanaumia? Sasa mmeona kwa kwamba mifereji inaanza kukatika ndio mnaanza kupiga kelele.
hatua ya mwisho.
Hatua ya mwisho nini?
Ndio hatua inayoelekea ya mashindano ya mwisho kwenye
Ya mwisho ndio. Na huo mchezo wao unataka kufanya kuweka watu wao, hawaweki watu wao. Wafungue kadi waone. Kama kweli wao viongozi wana uweledi wa kuongoza, wazifungulie kadi.
zile za electronic mlizaidiwa.
Za electronic.
Kupyata mnahitaji.
Hiyo ya kupianta. Kwani mimi si ndo ninayo hiyo?
Kumbe sasa hivi kadi unayo.
Mimi sitaki kusema tu. Ukisema wale si wanakufukuza wanachama. Mimi wanachama wangu nimechukua NBC kadi benki. Kama unapewa unapiga piga kelele, kwani unafikiri hii mimba?
Asante.
Useme kwa kwamba bwana wewe hata usipopiga kelele mimba itaonekana. Kila kitu kinakaa kwa mipango yake, si watu wazima. Oh, yule sijui nini na nini, unataka nisemeje nini? Sisemi kitu chochote. Zilitoka kadi mbili tu, NMB
Na
na NBC. Kwa hiyo wewe kama uko NBC unachukua zako pale, unafika unafanya manuva yako, una mambo yanakwenda fresh, twende safari.
maisha yanaendelea. Kwa hiyo na ile unayozungumza wasitegemee wana Simba kupata kadi.
Zitoke wapi? Mpaka watoke wale madarakani
Hii imeisha. Ndio zile kadi zingine.
ndio zitakuja na wanachama ndio wataanza kufunguliwa. Lakini hivi hivi ngwa abadani.
Sasa tumalize na ile Yanga zidi na Azam finali wanayecheza. Wapi keti yako naangukia?
Si anajulikana bwana.
Nani huyo?
Mzuri nani?
Mimi sijui, ndio maana nimekuuliza, nipe majibu watu wajue.
Basi mzuri Yanga.
Nzuri Yanga. Kwa hiyo Pedro anamfunga Ibenge.
Subiri. Leo Jumaa ngapi?
Jumamosi.
Leo Jumamosi. Wanacheza lini?
Tarehe 13. Tarehe 13.
Itakuwa tarehe 13.
Ngoja niangalie.
Leo tuna tarehe 10, si ndio?
Leo tarehe 10.
Ndani ya siku tatu.
Itakuwa kwenye Jumanne au Jumatano.
Jumatano eh?
Jumanne.
Sasa kabla ya Jumatano niletee kitonge.
Babu tayari kashakupa majibu.
Wewe nimekwambia kabla ya Jumatano, kabla ya mechi nipigie simu.
Mzee Saidi nakuhitaji na kitonge changu hapa na shida na wewe. Alafu kuna neno moja lilikuwa nimelisahau. Wanasema Mzee Saidi anang'ang'ania maiki moja. Si ndio? Wanasema Mzee Saidi anang'ang'ania maiki moja. Sasa mnataka nipate maiki ngapi?
Kwa nini sasa kwa nini unasema hivi?
Ndio nawauliza wao wanataka nipate maiki ngapi?
Wanasema unang'ang'ania maiki moja.
Mimi sifanyii kazi sifa. Wala sihitaji sifa. Kama sifa nilishasifiwa sana. Kama starehe nishafanya starehe sana. Sasa hivi naangalia maisha yangu. Wao unataka kila mtu ni michizi. Mwe mnaenda kufanya mpaka makaburini. Mimi niende nikafanye kipindi makaburini?
Nani anafanya kipindi makaburini?
Mimi nafanya kipindi sehemu za husika zinazoeleweka, unakaa unatulia. Unaenda kusimama unafanya kazi kwenye makaburi. Wanazika watu, nyinyi mnafanya vipindi. Mna akili nyinyi sawa sawa? Ili yote mfanyaye mnashindana, sio mnashindana na nani? Sijaja kushindana na mtu Dar es Salaam. Mimi ndo nakwambia mimi sijaja kushindana na mtu. Mimi natoa maoni yangu kuhusiana na klabu ya Simba na uongozi kuwa hautufai. Haiwezekani ufungwe mara 7, mara 6 sijui.
Alafu nilisahau pia. Azamu amesema hii mara ya pili, bado mara 4 wamkute Yanga.
Kwani sasa hivi si kila mmoja analopoka tu. Sasa hivi kila mmoja anajivutia.
Anafika kweli?
Atafika.
Anataka mkute?
Sasa Wale wanatoka.
Kashapiga mara mbili, bado mara nne.
Wakishatoka wale kwanza wanafanya usajili wao. Sijui watafanya wao.
Azam.
Simba.
Simba lazima afanye. Kuna wachezaji kama watano nimeona tetesi akina Salima, sijui nani.
Salima tena. Anakuja mchezaji anaitwa Salima.
Nimesikia kuna mchezaji.
Mwenyezi Mungu. Mungu tusamee sisi tunapita katika hali ngumu. Mungu wewe. Salima.
Sasa nilivyosikia tetesi lakini.
Tetesi ndio. Na kwa nini wanaficha kusajili wachezaji? Wanaficha kwa sababu tutawajua. Tukijua tunawajua wametoka timu gani hawa.
Ndio maana inakuja kimya kimya.
Ndio maana wanafanya kimya kimya. Kwani wewe unaenda kuchumbia, si kila mmoja anajua tu yule anaenda kuchumbia yule mtoto wa kike, si basi?
Watu wengi wanafahamu. Kwa hiyo wanafanya kimya kimya ili
Wao wanafanya kimya kimya, wanaleta makalapusa. 10% makalapusa yao wanayajaza pale ngi. Ndio unakuta tukibomolewa wanawatoa saa 8 za usiku. Twendeni tuondoke, twendeni tuondoke. Wamewakuta nao walumendagu wamejaa che, wamewashenyenta pale. Tokeni, hatuwataki. Na Mswahili alivyo, wanapeleka.
Kipindi wanarudi? Jana.
Wamerudi saa 11 hapo.
Watu wakawasha moto pale pale.
Wale watu kina Kalabwa wanashindwa tu kusema jamani, si hatujapewa huku mchingilima.
Wanawazomea.
Haujaingia.
Inawezekana kuna vitu vinakosekana.
Huku hamna kitu.
Waongeze ili mambo yaende sawa.
Mambo yaende sawa. Hii si ndio kazi yetu. Sawa sawa na bondia mmoja alisema huu mkono ndio kazi yangu mimi. Sipolipa pesa mkono haufanyi kazi. Bondia huyo anakwambia toa pesa mkono ufanye kazi. Toa pesa nani afunge magoli Mpanzu. Hela zenu mnazitia mfukoni 10%.
Huyo anasema kuna mchezaji wao huko
Yani huo ni uongo. Yaani wanatolewa kwenye, yani wanataka kumchukua yule mchezaji bure Yanga. Mimi ndo nakwambia kila siku mdogo wangu. Hamna, yani sisi saa nyingine Yanga wanatufunga kwa maneno. Maneno yale ya Alikamwe, Unakuwa na pressure.
Unakuwa na pressure. Unaingia kweli kwenye mtego, mnakubaliana na zile
Bahati hiyo tu mimi sina kwa sababu nimekulia Manyoni, Dar es Salaam sijui. Lakini mimi ningetembea nchi nzima kuwahimiza wana Simba wote. Sasa ni wakati wa kuweka vijana, timu yetu iende mbele. Kijana hawezi kutishika. Hata wale wazee wakitishwa wanajua kweli hela inakuja hii. Mpanzu wewe akose tu magoli.
Mzee Said, mimi nitoe shukrani Ili tulipofikia tufunge kipindi, au una lipi la kuwashauri tumalize na kipindi?
za nini baba? Namdai jamaa wa Dodoma hela yangu. Mwambie anipe hela yangu. Yule rafiki yako wa Dodoma, mwambie Mzee Saidi anadai hela yako.
Mwenyekiti.
Mwenyekiti. Mwambie bwana Mzee Saidi kanibadilikia anadai hela yake.
Kaniambiaje? Mimi najibu. Kaniambia hela utaipata baada ya mechi itakayoenda kuchezwa kule kati ya Yanga na timu yoyote ile. Iwe Prison, iwe Dodoma Jiji, iwe timu gani, mechi ya Yanga itaenda kuchezwa pale Dodoma.
Ya Dodoma.
Unatakiwa utoke hapa mguu upande treni.
Tunaenda.
Sikia.
Yuko tayari nauli kukulipia. Kaniambia hivyo.
Mimi napanda mwendo kasi.
Akakwambia hivyo. Hamna shida. Kwa hiyo pesa ukitaka unaikuta kule.
Basi. Sasa na hiyo usifute. Mwambie nilipie mwendo kasi.
Hamna shida.
Mimi bwana safari zangu ndege kama sio ndege.
Vitu vya kuteleza.
Napata umeme pale.
Vitu vya kuteleza.
Dodoma. Nakwenda naangalia na hii yote. Yaani bwana watu wa Yanga, yani watu wa Yanga wanasumbua jamani.
Sasa sumbua nini?
Yaani watu wa Yanga wanataka tuende tukafanye kipindi pale pale Dodoma waone wao.
Dodoma. Wakanipa hiyo taarifa.
Mzee Saidi kenda kufanya kipindi Dodoma na Yanga
ili aone mtani wake alichokuja kukifanya huku.
Basi mpe salamu, mwambie ajiandae.
Zimefika mzee Saidi.
Basi mwambie ajiandae.
Halina shida. Mimi bwana,
mimi kwa kusema ule ukweli, sasa hivi wana Simba tutulie, tungojee kwenye boksi.
Ngoje kwenye boksi.
Kwenye boksi tu. Tuangalie watu watakaochukua fomu, ni nani atakayetufaa. Mkiona wale wazee bado wanang'ang'ania kuchukua fomu, msiende kupiga kula. Si basi.
Wakiona wale wazee
wanang'ang'ania, msiende kuchukua, msipige kula. Wenye mpira wao watakuja kuinusuru klabu ya Simba. Uchawa tumeshawachoka machawa. Sasa hivi wameona mivio inaanza kukatika, ndio wanaanza kupiga kelele. Na mtawaona nyinyi wenyewe wanaopiga kelele. Alafu mtajumulisha wenyewe. Kutoa na kujumulisha ni kitu cha kawaida tu. Hata mimi mwenyewe darasa 7 naweza.
Nikutetea hili basi mzee Saidi.
Haya.
Kaunda. Bosi pale kashatoa milango, kafungua milango. Wawekezaji kuhusiana na uwanja wa Kaunda.
Wanajenga uwanja?
Bwana, ule uwanja unatakiwa uwe na yani usipungue viti kuanzia 25,000 mpaka 35,000.
Si kule kwetu
Bunju.
Bunju kuna senyenge.
Sasa kwa ndio anaenda
Alafu watu wanazidi kuisogeza ile.
Kuja kule.
Wewe bwana wewe, hamna cha Jeruti wala Jeruti.
Hakuna kinachofanyika.
Hakuna chochote mimi nakwambia. Hamna lolote.
Alitokei.
Mpaka dunia itageuka.
Ila hapa Kaunda.
Hapa inawezekana.
Afu mwisho fomu zinatoka mwisho tarehe 23 mwezi huu.
Hapa inawezekana.
Mambo yanaweza kama mazuri.
Oh. Kwani si hata wakiweka maukuta tayari wana uwanja? Sasa nyie hata ukuta uko wapi? Mna ukuta nyie?
Bwana, hatuna la ziada. Huyo ndio mzee Saidi. Nyuma ya kamera ipo director Shizi, analeta picha ngavu na tulivu. Mimi ni Chapesa Media, wewe mtazamaji wa Chapesa Media, karibu katika viwanja hivi vya burudani na michezo. Endelea kusubscribe uendelee kupata habari na burudani za kimichezo. Tufuatilie social media zote, TikTok, Instagram na Facebook kwa Chapesa Media. Hatuna la ziada. Asanteni sana.